Tunaendelea na mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia chaneli hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 47, na somo letu ubaoni lina kichwa kinachosema msamiati mpya au new vocabulary. Naam, ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana na video hii, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii moja kwa moja. Ndiyo, unapoendelea kusubscribe basi nikupeleke darasani moja kwa moja katika somo la siku hii ya leo. Acquisition, kupata. Acquisition, kupata. Ndiyo, tunaposema kupata, neno hili lina maana hii: ni kitendo cha kampuni au mfanyabiashara kuweza kujiongezea kwa namna ya kununua kampuni nyingine au sehemu ya kampuni nyingine na kuifanya kuwa ya kwake au kuiongezea kwenye kampuni ile alionayo ya kwanza. Hiyo ndiyo maana ya hili neno kupata, kwa maana ya acquisition. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, their company needs acquisition. Kampuni yao inahitaji kupata. Their company needs acquisition. Kampuni yao inahitaji kupata au inataka kupata. Tungo ya pili, she told me about the acquisition. Alinieleza juu ya kupata. She told me about the acquisition. Alinieleza juu ya kupata. Tungo ya tatu, we need some time to discuss the acquisition. Tunahitaji muda kujadili kupata. We need some time to discuss the acquisition. Tunahitaji muda kujadili kupata. Tungo ya nne, they need some money for the acquisition. Wanahitaji pesa kwa ajili ya kupata. They need some money for the acquisition. Wanahitaji pesa kwa ajili ya kupata. Acquisition, pato. Acquisition, pato. Ndiyo, hii ni maana ya pili ya neno acquisition, yani pato. Maana yake ni ile biashara iliyopatikana au kampuni iliyopatikana ili kuongezewa kwenye kampuni iliyokuwepo au kwenye biashara iliyokuwepo na mmiliki wa kampuni au wamiliki wa kampuni au wamiliki wa biashara, au ni kile kitu kilichopatikana kwa mtu amekununua kutoka kwa mtu mwingine na kuongezea kwenye kile alichonacho, au ni kitendo cha mtu kupata maarifa mengine na kuyaongeza juu ya maarifa yale aliyokuwa nayo. Hiyo ndiyo maana ya pato, kwa maana ya acquisition katika maana hii ya pili. Tuangalie tungo chache hapo chini.
Ya kwanza, we asked about the acquisition. Tuliuliza juu ya pato. We asked about the acquisition. Tuliuliza juu ya pato. Tungo ya pili, they need a trip for the acquisition. Wanahitaji kusafiri kwa ajili ya pato. They need a trip for the acquisition. Wanahitaji kusafiri kwa ajili ya pato. Tungo ya tatu, this acquisition is not bad. Pato hili sio baya. This acquisition is not bad. Pato hili sio baya. Tungo ya nne, when he saw the acquisition, he pleased with it. Alipoliona pato, alipendezwa nalo. When he saw the acquisition, he pleased with it. Alipoliona pato, alipendezwa nalo. Kitu kipatikanacho. Acquisition. Kitu kipatikanacho. Ndio ni maana ya tatu ya huu msamiati au hili neno acquisition, yani kitu kipatikanacho. Tunaposema kitu kipatikanacho, ni kile kitu ambacho kimeonekana na mtu anaweza kukinunua ili kuweza kukiongeza kwenye vile vitu alivyonavyo, au inawezekana ni elimu mpya au ni ujuzi mpya ambao mtu anakwenda kujifunza ili kuongezea juu ya ule ujuzi ambao tayari anao, au chochote ambacho mtu anakipata na kukiongeza kwenye kile ambacho tayari anacho, ndio tunasema kitu kipatikanacho, yani acquisition. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, they are seeking for the acquisition. Wanatafuta kitu kipatikanacho. They are seeking for the acquisition. Wanatafuta kitu kipatikanacho. Tungo ya pili, most of businessmen needs acquisition. Wafanyabiashara wengi huhitaji kitu kipatikanacho. Most of businessmen needs acquisition. Wafanyabiashara wengi huhitaji kitu kipatikanacho. Tungo ya tatu, that woman is fighting for the acquisition. Yule mwanamke anapambania kitu kipatikanacho. That woman is fighting for the acquisition. Yule mwanamke anapambania kitu kipatikanacho. Tungo ya nne, there is no acquisition. Hakuna kitu kipatikanacho. There is no acquisition. Hakuna kitu kipatikanacho. Acquisitive, enye uchu au tamaa ya kupata. Acquisitive, enye uchu au tamaa ya kupata. Ndio tunaposema enye uchu au mwenye uchu au mwenye tamaa ya kupata, inawezekana akawa ni mtu au inawezekana ikawa ni kampuni ambayo au mtu ambaye yeye anajishughulisha sana na ana nia kubwa ya kutaka kupata kitu kingine kwa ajili ya kuongezea juu ya kile alichonacho.
Watu wa namna hii wako tayari hata kutoa roho ya mtu mwingine ili kuweza tu wao kupata kile wanachotaka ili kujazia pale kwenye kile tayari alichonacho. Hii ndiyo maana hili neno enye uchu au tamaa ya kupata, au mwenye uchu au yule mwenye tamaa ya kupata, yani acquisitive. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, her uncle is the acquisitive man. Mjomba wake ana uchu au ana tamaa ya kupata. Her uncle is the acquisitive man. Mjomba wake ana uchu au ana tamaa ya kupata. Tungo ya pili, to be a rich man you must be the acquisitive. Kuwa tajiri ni lazima uwe na uchu wa kupata. To be a rich man you must be the acquisitive. Kuwa tajiri ni lazima uwe na uchu wa kupata. Tungo ya tatu, the acquisitive man is never sleeping. Mtu mwenye uchu wa kupata kamwe halali. The acquisitive man is never sleeping. Mtu mwenye uchu wa kupata kamwe halali. Tungo ya nne, you will never win if you are not the acquisitive. Kamwe hutafanikiwa kama huna uchu wa kupata. You will never win if you are not the acquisitive. Kamwe hutafanikiwa kama huna uchu wa kupata. Ndiyo, kama bado hujasubscribe katika channel hii, unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na kumaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejiunga na madarasa haya ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika kipindi kijacho.